Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti kitovu cha Zari the Boss Lady, ambapo amechukua picha moja ya Zari the Boss Lady na kuizoom kweli kweli, na baada ya kuizoom ile picha maanake kitovu cha Zari the Boss Lady kikaonekana kwa uzuri. So Mange Kimambi anakuambia kwamba jamani, kitovu ambacho Fantana alikuwa anakizungumzia ndo hicho. Kwa sababu Fantana alimwambia kwamba Zari the Boss Lady, hivi umeshagawahi kuona hata kitovu chako kilipo? Kwa sababu unaniambia mimi nina 5 BBL surgery. Hivi wewe ushaga kiona kitovu chako kilipo? Unaona bwana, so Fantana maana yake yeye alipokuwa akikutana tu na huyo binti, maana yake anachunguza kwamba kitovu kiko wapi cha huyu binti, mbona kitovu chake ni tofauti na binadamu wa kawaida. So maana yake Fantana ndo akamwambia Zari kwamba hivi ushagajichunguza kuona kitovu chako kilipo. Sasa Mange Kimambi amekuja kukiposti hicho kitovu alafu na kusema kwamba jamani, kitovu ambacho cha Zari the Boss Lady ambacho Fantana alikuwa anakizungumzia ndo hiki, kimekaa kama jicho la Mchina. Alafu akasema kwamba eti anakojoa. Haya bwana, huyu akaja akasema lakini anajivunia kuwa mama wa watoto watano, kwa sababu kwamba huyo Fantana mwenyewe mdomo kama eti kalio la nyani, kwa sababu kwamba asimcheke mwenzie. Anasema kwamba huenda yakamkuta pia, uzazi unaharibu sana miili yetu. Unaona bwana, so huyu hapa anasema Zari the Boss Lady kitovu mpaka kuja kuwa hivyo, manake ni uzazi, ni kwa sababu ya kuzaa. Huyu akaja akasema kwamba mtu anasema kwamba anasemaje huyo, lakini ni kiukweli Mungu ndiye aliyeumba hicho kitovu, sio mwanadamu. Tafuta lingine utuambie, wachana na kitovu cha mwenzako. Huyu akaja akasema kwamba walivuta sana nyama lakini bado ni mzuri tu. Huyu akaja akasema kumbe wanavutaga nyama, kwa sababu kwamba ni vyema ku acknowledge alifanya surgery ikaenda vibaya, lakini ni mzuri sana huyu dada. Huyu akaja akasema walivutaje, hebu tufafanulie. Huyu akaja akasema kuna video zipo YouTube, andika BBL flat tum, utaona wanavyofanya. Huyu akaja akasema hata hapa Insta wamejaa tele, but mimi naona dokta wake kamkosea. Mimi nimetoa mafuta tumboni na mgongoni, but kitovu changu hakipo hivyo. Huyu akaja akasema kumbe anavyofanya, kumbe anavyojifanya ana mwili mzuri kwa uzuri gani hapo labda. Anasema kwamba bora hiki kitambi changu tu. Akaja akasema kwamba jiweke wewe na Zari the Boss Lady hapo, then waambie washikaji wachague. Hapo ndipo utakapogundua kwamba wewe na Zari nani mzuri. Watu wana majibu. Huyu akaja akasema kwamba una kauli chafu, wivu tu na kusumbua na chuki binafsi. Kumbuka mwenzio ana watoto watano, wewe endelea kumiliki kitambi chako cha kutoa mimba, hebu kojoa ukalale. Huyu akaja akasema anza kukojoa wewe ukalale, alafu ndo nitafata mimi. Nimetoa mimba, kwamba nimetoa mimba, ni wewe ndio ulinitoa hizo mimba. Anasema jishikilie babue. Yakaja akasema kwamba imepenya hiyo, kwa sababu kwamba ipenye iende wapi? Sijatoa mimba, nina watoto watatu. Upo shosti? Kwa sababu kwamba kama una watoto watu, kwamba kama una watoto watu kitu gani gani kumchamba Zari the Boss Lady? Tumbo lako lipo kama ulivyokuwa hujazaa. Fikiria kabla kukomenti. Mwenzio ana watoto watano bado unataka awe kama Zuchu? We vipi bwana? Kweli adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Kwa sababu kwamba ndio nimeshasema dada, limeze sasa, kwamba nimeze sasa, kwani unaumia ukiwa wapi? Anasema nimeongea na wewe kwani? Hebu mwambie aloposti afute hiyo picha, sio mimi. Anasema mimi nimeongea kutokana na ninavyoona, kama yamekuuma pasuka. Haya bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba kama kitovu cha kizee ndo, kama vitovu vya wazee ndo viko hivyo, basi kuna haja ya kupata katiba mpya haraka sana. Huyu akaja akasema Mange Kimambi, shoga yangu Zari huwezi kumlinganisha na Fantana. Nyie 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 nyie. Huyu Fantana na miaka 25 kakomaa hadi shetani anamuita Kayemba. Anasema kwamba ni mimi tu mkubwa kwake, ila ukiniona mnaweza sema nina miaka 20 au 21. Sasa Fantana utadhani ana miaka 50 na hajazaa. Ui, nyie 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 nyie.
Zari ana miaka 42 ila kamzidi kimuonekano Fantana. Kama sajali wote wamefanya, sio Zari peke yake. Unakompea vitu viwili tofauti. Zari hata ukimlinganisha na wewe mai wangu hutoboi. MANGE Kimambi. Huyu akaja akasema kwamba alivyo hajiamini ataenda kufanya surgery. Huyu mzee mwenzangu ingefika mahali aachane kushindana na watoto wadogo. Ana watoto watano. Wapite kwamba ana watoto watano wapite mwili bado, kwamba watoto watano wapite mwili bado ushindane kuumba. Kwamba mwili bado ushindane kuubumba. Anasema utaweza kweli? Akaja akasema kwani kuna kitovu cha mtu kimepotea? Anasema kwamba you all should get a life and stop body shaming your fellow woman. That is pure immaturity. Akaja akasema kitovu au nini? Mbona kimetera? Mwingine pia akaja akasema kwamba Yesu Kristo ni njia pekee ya kwenda mbinguni. Hakuna atakayemwona Mwenyezi Mungu kama hajaamini kuwa alikufa na kufufuka na kuwa ni mwana Mungu. Ya kupasa ukiri kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana. Okay. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba hajamkosea chochote na wala asimsamehe. Wivu wa kike unamtawala. Hataki Zari apendwe na kusifiwa kwa kuwa hamfikii kwa lolote. Do. Haya jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba I hope umeona Fantana ni criminal, mwizi mkubwa. Akaja akasema kwamba Tamtak ina kitu sana, itafika mbali. Hiyo nyodo mchokozi mpaka umeenda kufukunywa. Do. Haya jamani, ni baadhi ya komenti za watu. Una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.